Tukiangazia masuala ya siasa ni kwamba mawakili wa chama kipya cha DCP wamemsuta waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kutumia vitisho dhidi ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa lengo la kumnyamazisha kisiasa. Wakizungumza hapa jijini Nairobi, mawakili hao wamesema matamshi ya Murkomen ni kuhujumu uhuru wa kujieleza, huku wakimtaka waziri huyo kukoma kutumia maafisa wa usalama kumnyanyasa Gachagua.
The threats by CS Murkomen constitute a grave assault on the bedrock of our democracy and the fundamental rights guaranteed by the Constitution of Kenya and international law. The threat to arrest His Excellency Rigathi Gachagua for expressing his views, however alarming they may have been interpreted by some, they flagrantly violate several key provisions of our supreme law.
These threats are inconsistent with Kenya's obligation as a state party to the International Convention on Civil and Political Rights, specifically Article 19 on freedom of expression and Article 9 on liberty and security of person, which allows restrictions only when proven necessary and proportionate.
Tunasema ya kwamba zile semi za kujaribu kumkejeli na kujaribu kumlenga naibu wa rais His Excellency Rigathi Gachagua ni semi ambazo tunasema hatuziungi kabisa na tunazikemea, kwa sababu kila Mkenya katika hii nchi ako na haki ya kujieleza.